Shalom shalom, wana wa Mungu mnaonitazama na kunisikiliza. Nimekuja tena katika siri yetu ya imani na maombi, lakini leo nataka tuiangalie imani kama siri ya mafanikio kutoka kwa Mungu. Ulishawahi kusikia mara kadhaa mtu anasema kwamba nipe siri ya mafanikio yako ni nini? Nana, hilo neno limezoeleka na watu wengi sana. Siri ya mafanikio yako ni nini? Wewe siri ya mafanikio yako ni nini? Kwa kila aliyefanikiwa anayo siri anayoitegemea ili aweze kufanikiwa. Lakini leo tutaiangalia imani kama siri ya ajabu sana katika mafanikio. Hebu tuangalie kitu ambacho kinaitwa Wakolosai 2 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba hivi, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Maana Kristo ndiyo siri ya Mungu ambayo inaleta mafanikio. Kristo ndio siri ya Mungu inayoleta utajiri, uponyaji. Mstari wa 3 anasema hivi, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Kwa ndani ya Kristo kuna hekima, kuna maarifa ya utajiri, kuna kila kitu unachokitafuta kinapatikana ndani ya Kristo. Kwa Kristo ndio siri ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka imani ambayo itakupa mafanikio, hakikisha unamwamini Kristo. Ni wako Prophet Aigy Agano. God bless you.